Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, vurugu Ukawa sasa zasambaa mikoa minne, za tikisa mikoa ya Moro, Mtwara, Simiyu na Kilimanjaro, zaathiri kampeni za Mbatia, Makaidi na Regina Lowassa. Lakini Bundi aliyepita CHADEMA na CUF sasa ahamia NCCR. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili, vurugu Ukawa sasa za sambaa mikoa minne. Na habari nyingine inasema Magufuli kushughulikia migogoro ya ardhi, aingia Chato na kupokewa kwa shangwe, asimamishwa njiani. Habari kamili ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Tanzania yafagiliwa ni taasisi ya Marekani imesifu mageuzi yaliyofanywa na Tanzania na imeahidi kuipatia zaidi ya shilingi bilioni 800. Ni gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwanzo. Zanzibar Leo, tutawapatia lishe watoto skuli za msingi, ni Dkt Shein huyu anasema ahidi kujenga chuo kikuu chengine Dole, asisitiza marufuku mzazi kuchangia elimu ya msingi. Lengo la elimu bila malipo msingi sekondari kuendelezwa, watakaosomeshwa mfuko wa elimu ya juu kufikia 22,404, vyuo zaidi vya amali kujengwa Mtambwe na Makunduchi. Habari kamili ni ukurasa wa saba wa gazeti hili. Lakini majambazi ya Kenya ya uawa Arusha. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu atishwa ni James Mbatia adaiwa kuwindwa na genge hatari akimbilia polisi. Mwanasheria mkuu NCCR akanusha fitina Ukawa. Wagombea watimuliana vumbi. Magufuli awataka matajiri wa kwepa kodi wajisalimishe. Lowassa asema anahitaji magoli matatu. Kikwete pia yupo katika habari hii ambayo inamwelezea kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu. Lakini hoteli waliofikia mahujaji ya waka moto ipo katika ukurasa wa tano wa gazeti hili la Mtanzania. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Kuna wanaonikejeli ni Lowassa huyo asema, Sumaye asema pensheni ya uwaziri mkuu nono inawatosha. Lakini M4C kumfikisha kortini Magufuli, tutamchukulia hatua kwa kumshtaki yeye Magufuli, bodi ya wadhamini pamoja na kamati yake ya kampeni kwa kutumia nembo ya CHADEMA iliyosajiliwa BRELA, yani wakala wa usajili wa biashara na leseni, pamoja na kauli ya mabadiliko ambayo imesajiliwa maalum kwa ajili ya kampeni ya CHADEMA na Ukawa. Hiyo ni nukuu ambayo moja kwa moja hapa gazeti la Raia Tanzania limemnukuu Frederick Sumaye. Lakini Magufuli Biharamulo, Lowassa atua Muleba, ni gazeti Raia Tanzania linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Jamii Jambo Leo, habari kubwa inasema kipindupindu cha ng'ang'ania da, wagonjwa wafikia 561. Habari nyingine inasema Magufuli aiteka Chato, aahidi kukuza pato la taifa, CHADEMA kwenda mahakamani. Ndivyo linavyoandika gazeti Jambo Leo. Majira, gazeti huru la kila siku, Ukawa kumshtaki Dr. Magufuli kortini, adaiwa kutumia nembo ya M4C kujinadi kwenye kampeni, pia kupora kauli mbiu ya mabadiliko, kufunguliwa mashtaka Jumatatu. Sijawahi kupata kashfa, ni Magufuli huyo. Lakini Mtikila aikalia kooni Ukawa, ni gazeti Majira hilo ukurasa wake wa mwanzo. Nipashe Mwanga wa Jamii, Marekani yazuia Tanzania misaada ya trilioni 1. Msimamo taifa hilo kubwa duniani limeshikilia msimamo wake kwamba bado kuna rushwa kubwa hapa Tanzania na hivyo hakutakuwa na misaada ya kimaendeleo mpaka hapo hatua zitakapochukuliwa na serikali. Ni gazeti Nipashe ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Magufuli kushitakiwa. Habari kamili ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lowassa aja na magoli matatu. Na hapa kuna habari picha hapa inamuonyesha mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa akiwabusu wananchi wa Muleba Kusini wakati akiwahutubia kwenye uwanja wa Fatuma. Hiyo ilikuwa ni jana mkoani Kagera, na pembeni yake hapo yupo Frederick Sumaye. Uhuru, Lowassa jiondoe, Bulembo asema ameshindwa kufanya kampeni, Magufuli aahidi kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Umeme bei chini na Bundi majanga amtikisa Mbatia, vigogo wenzake sasa wa mparura, akimbilia polisi. Hii ni gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo. Daily News ukurasa wa mwanzo, mapokezi makubwa kwa Magufuli aliporejea nyumbani, ni gazeti linavyoandika hili Daily News. Lakini habari nyingine inasema NCCR Mageuzi ya kanusha kujiondoa katika vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi, yani Ukawa, kauli ambayo ilitolewa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Leticia Mosore kwa sababu kwa kile kilichodaiwa kwamba chama hicho akifaidiki na lolote kutoka katika vyama hivyo. Na habari nyingine inasema Mwarimwana kwenda kuhudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko. Huyu ni mwanaharakati kijana ambaye moja kwa moja anashughulikia watu wenye virusi vya ukimwi. Ni gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo, na habari kutoka gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Marekani yazuia msaada wa trilioni 1 ambao ulikuwa uletwe hapa Tanzania mpaka dash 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 dash, yazuia mpaka dash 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 dash. Anasema nimekomaa kwenda Ikulu, ni Magufuli huyo, lakini CHADEMA kumshitaki Magufuli kwa ile nembo ya N4C. Na vile vile DART ni suala la mabasi ya mwendo kasi, wao washikilia msimamo wakisema mradi wa mabasi ya mwendo kasi washikilia msimamo kuhusu nauli yake baada ya malalamiko kutokea kwamba nauli iko juu. Ni gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo ambalo moja kwa moja linatupa fursa ya kwenda kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hilo hilo la The Guardian ambapo Yanga sasa kuongeza pointi ili kuendelea kuongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Azam Mwadui katika vurumai hizo za ligi kuu Tanzania bara, lakini Simba Yanga pia nao wao katika kinyang'anyiro cha kuweza kuiondoa kabisa Azam katika msimamo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Daily News upande wa michezo na burudani, mabingwa Yanga uwanjani tena.